Huwezi ukafananisha labda na mjini, kwa sababu sisi huku kwetu vituo ukitoka na watu labda wawili Isongole au watatu au wanne, hayo tunaolazimika kuongezea mmoja mbele, wakishuka njiani, na maana hapo unafika na bajaji empty kama ilivyokuwa, kwa sababu njiani hamna watu wa kuingia. Maana wakishuka tu unaweza ukafika tena hivyo hivyo kama ulivyo, au ukitoka nao wawili unaweza ukashusha njiani, alafu njiani hamna wa kupanda. Ndio maana na muda mwingine tulazimu kwamba labda tunawapakia mbele pale kwa ajili ya kufidia angalau shida hizo za ambao labda umetoka bodi tu tupu kule Isongole au huku Itumba. Kwa mfano kama siku za Jumamosi tunafanya kazi ya kuwatoa abiria huku kuwapeleka mnadani, na ikifika masaa kama haya unakuta labda huku tayari wameshaisha. Kwa hiyo tunaanza tena kuwafuata, tunaenda vyombo vitupu kwenda tena kuwafuata hao watatu kule, ambao inafika muda tunakuta sasa ni hasara, unakuwa kama unakuja kwa 1500 unarudi tena kwa 1500.
Patmo Filimoni wa Rwanda ni mmoja wa madereva bajaji kutoka Isongole Itumba. Kwa ujumla sisi bajaji zetu sio nyingi sana kwa population tulionayo. Kwa ujumla kazi ni ngumu sana, hususan watu ambao tunao mazingira haya. Unaweza ukawepo kwenye foleni hata masaa 3 kutoka asubuhi hujafanya kazi kabisa. Ila bahati mbaya na bahati nzuri unakuta unawapata abiria wanne. Sasa ukiwabeba hao wanne ndio maana inaonekana ni kero kwenye serikali yetu. Sasa sisi ombi letu ni kwamba tulikuwa tunaomba kwamba serikali iangalie hata upande wa pili na abiria wanne, ila atakayebeba watano serikali inge iwajibike naye vizuri. Hilo ndio lilikuwa ombi letu halisi.
Kazi ziendelee, ubenefit wananchi wasafiri, ila kila mmoja awe katika hali ya nini? Hali ya usalama. Tena nyie mkawa mnatusaidia kule, nilikuwa bajaji, bodaboda wanashiriki tena kubeba mali za wizi, kuzivusha, kuzipeleka sehemu fulani, kufanya nini? Tukawa tunashirikiana na nyie kuweka polisi jamii ili angalau tushirikiane katika hayo. Kwa hebu tushirikianeni bado. Jeshi la polisi halina ubaya na nyie, halina ubaya na mtu yoyote, ila jeshi la polisi linachoangalia ni kuhakikisha kwamba taratibu zinafanyaje, zinafuatwa. Kuna makosa ambayo unaweza ukaja ukaangalia kosa kweli, ili kosa la kibinadamu, mtu kakosea kibinadamu, huna haja ya kumpiga faini, kwa sababu ukisema usalama barabarani sio faini tu, ni pamoja na kuja kuelimishwa, ila pia kuonywa, lakini kufundishwa au hata kushauriwa. Nazungumza zaidi ya mara vikao na nyie, nilishafanya na nyie. Na kipengele niliwaambia naanza vikao na nyie kwa sababu sitaki kumkamata mtu. Hapa ndio maana tukaanza na kufundishana, ili tutakapofika sasa hatua tunakamatwa unapigwa faini, useme faini nimepigwa lakini kuna uhalali kupigwa faini. Kuna haja ya kusikitika kwa sababu fuata utaratibu ili mambo yaende. Na mimi niwahakikishie tu nitawasimamia. Yaani wanaofuata sheria nitawasimamia, watafanya biashara yao vizuri. Hamna mtu atakayewasumbua. Labda mniambie kama kuna vitendo vya rushwa. Kama kuna vitendo vya rushwa hivyo sikubaliana navyo. Mimi nikamata askari anafanya rushwa, tena ni bora nikamate wewe na bajaji yako kuliko kusikia askari amechukua rushwa kwenu nyie au kwa mwananchi yoyote. Hapo mimi nakuwa mbaya kama mbogo.